The prison is you. You are the prison. Wewe ndio prison. Wakati umeweka bitterness in your heart, bitterness, uchungu, wapendwa, itakuumiza. Na I will give examples in the Bible kwa watu wawili. Wapendwa, mtu wa Mungu huyu alitolewa macho. Yaani naangalia mtu aliyekuwa na nguvu, sasa anazunguka, ako active but not productive. Amen. Unajua macho akishatolewa mtu wa Mungu, wewe uko Mombasa, bora kumeamka, umekula, yaani hauna maono kabisa, hakuna maono. Alikuwa na kitu, yeye azunguke, asage hiyo nini, basi hakuna kitu kingine. Maono yameondoka, macho yakishatoka, vision ikishaenda, hakuna kitu kingine, kwa sababu kila alipata. Wa pili mnamjua anaitwa Ahithophel, the best advice of David. Lakini kwa sababu Daudi alilala na mjukuu wake Bathsheba, akasema nami nitahakikisha nimekumaliza. Bwana asifiwe sana. Nani aliisha? Nani alijinyonga? Ni David aliyefanya makosa ama ni Ahithophel? Nataka nikupatie example ambazo watu walioamua. Na ndio maana Acts chapter 6 unapata mtu anaitwa Stefano anasema wasamehe hata kama anipiga mawe. Wasamehe. Wasamehe. Ndani. Wapendwa, Mungu anataka tuwasamehe. Romans chapter 5 verse 8 inasema, when we were still sinners, Christ died for us. Imagine mtu kama Paul ambaye alikuwa muuaji. Imagine kile ambacho Yesu alifanya, akamsamea dhambi zake zote. Angalia deni ambayo lililipiwa na Yesu, mimi na wewe. Mimi sijui kwako, najua kwangu. Na nilikuwa mbaya, hata shule kulikuwa na record black book, nilikuwa kwa black book. Amen. Bwana asifiwe. Shida yangu moja ni jua mimi nilifanya karate. Kwa hivyo sikuogopi. Najua tu wewe ukija, wewe ongea tu ukija, lakini najua teke moja hautaamka. Bwana asifiwe sana. So wewe ni mwalimu, uchunge sana. Wapendwa, kulikuwa na tabia ambayo ilikuwa mbaya. But the day I received Christ, everything changed in my life. Mpaka wasema everything changed in my life. Sasa ile deni yangu yote ikawa imeondolewa, deni ya kama milioni 10. Mimi nikipata mtu ambaye amenikanyaga mguu tu, nakataa kumsamehe. Ambaye amenikanyaga mguu tu, nakataa kumsamehe. Wapendwa, you can suffer financially, you can suffer physically, you can suffer emotionally, you can suffer spiritually. Huwezi omba, uende